Usichukulie poa, life is not easy. Jishughulishe, kuwa bize, hata wakikukosoa ai, wapuuze. Mimi nimekuja hapa kama mpambanaji na tutapambana na kesho tunadondosha stage la Nandy Festival. My name Shishi Beba bila gombana.
Big one.
Come here, come here, come here.
Kiherehere, niko na kiwarawara, unamjua huyu anaitwa Kiwarawara Kankara.
Huyu ni Machumba Kankara.
Bana, tumeshafika K-Town Kigoma na lengo ni moja, ni kuja kuhakikisha watu wa nyumbani Kigoma wanapata burudani sawa sawa na wanazopata watu wa mikoa mingine.
Yeah. Ndio.
Matamasha mengi yamekuwa yanashindwa kuja Kigoma wakisema ni mbali, lakini nashukuru Nandy Festival imeweza kuvuka kufika Kigoma na kwa ajili ya kutoa burudani, na list ya wasanii ni ndefu, wasanii ambao wako kwenye level ya juu. That is.
Ndio tunaenda sasa hivi, ndio
Lakini Baba Majumba,
Yeah.
tunaenda sasa hivi.
Yeah. Shishi ana ngoma nyingi ambazo zimehit, mapindua meza manini. Sasa sana ukimleta Juma Nature Kigoma anakiwasha tu kwa sababu ana mangoma, yes. Mangoma ni mengi ambayo alafu Shishi ni content, yeye mwenyewe tu kuwepo kwake ni content.
Na tutaipiga, au sio?
Tunataka kula chakula kizuri, tunataka tumixie muziki mzuri.
Nikwambie video, watu wanataka mwili, wanataka kumuona Shishi.
Nataka kumuona Shishi.
Sasa mi hata nisipoimba nikisimama tu watu wana enjoy.
Shishi akijitikisa tu nyama ya kushoto ya kulia walete.
Basi sawa.
Mimi kwenye show tunajua kabisa, alafu watu wa Kigoma ni watu wenye upendo sana. Hata nimekuja mara ya mwisho na watu walionyesha upendo na vibe kwenye show kuanzia mwanzo hadi mwisho, yaani kama wakija saa 2 mpaka saa 11 wao vibe lao huwa ni pale pale. Kwa hiyo mimi pia napenda sana kuperform Kigoma, na napenda watu wa Kigoma na I'm so proud kuwepo hapa. So shout out kwa badi tupo.
Mpaka mwisho, mpaka mwisho.
Kigoma unawaambiaje?
Naambia kwamba tuko mjini, tuko kwa ajili yao, tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunawapatia burudani ya kishindo.
Maneno mengi kuliko, yaani vitendo vingi kuliko maneno. Cha msingi wafike pale Mwanga Center, tutakutana mabalani yale yale tu, mabadiliko mwanga.
Lakini pia hii ni mara yako ya pili kuja kuperform Nandy Festival 2024, 2021 ulikuwepo pale. Ni tofauti gani ambayo watu wa Kigoma watarajii kuiona?
Cha msingi miaka imetofautiana, nyimbo nyingi zimetoka, shows lazima uzifanye kwa utofauti tofauti, siwezi kufanya kama nilivyofanya last year. Cha msingi wao wafike tu, mimi nimejiandaa na tayari niko hapa, mimi nipo tayari kwa burudani. Hata wakisema sasa hivi twende uwanjani baridi tu.
Anaitwa Stamina.
Mimi nadhani mashabiki zangu wa Kigoma wajiandae tu, maana mpaka tumetoka Dar tumekuja hapa tumejiandaa vizuri kabisa. Yeah, ni mara yangu ya kwanza kuja Kigoma, lakini pia nimejipanga vizuri sana kwa ajili ya mashabiki zangu wa Kigoma. Wategemee mambo mengi mazuri.
Wadi Bikidude jipya.
Dude, kwa mara ya kwanza nahisi ndio itafanyiwa performance kwenye Nandy Festival 2024 siku ya kesho.
Yeah.
Mashabiki wako wa Kigoma wategemee nini kutoka kwa Frida Amani?
Wategemee vibe, wataenda kukutana na Bikidude wa generation hii pale, wa enjoy muziki mzuri. Ni mara yangu ya kwanza yani, na ni mbali. Nilikuwa sijui, lakini najua kuna ile kauli Kigoma mwisho wa reli, kwa hiyo unasema shughuli ipo. Ngoja nione pakoje na vibe lake liko vipi. Namna ndio hiyo.
Yeah.